Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka niseme kitu. Kama itakuudhi, naomba msamaha. Kama itakufurahisha, alhamdulillah. Wacha niongee juu ya Babu Owino kidogo kwa rally au kwa siasa ambayo aliweka huko Siaya County. Alienda Akala, akaenda Rarieda huko area hizo. Wacha niseme kitu hapa. Babu Owino, kutaka kuwa kingpin wa Jaluo haifanywi hivi. Babu Owino, ukitaka kukuwa popular kwa ODM haifanywi hivi. Wewe unataka kutumia mafua, unataka kutumia sympathy, sijui imekatazwa kuongea kwa matanga, sijui imekatazwa kuongea kwa kaburi, sijui imekatazwa kuongea kanisa, sijui imekatazwa kuongea kwa soko, sijui imekatazwa kuongea wapi. Babu Owino, nakuuliza swali. Tangu Raila Amolo Odinga kufe, sahii ni mwezi 2 au ni mwezi 1, umefanyia nini ODM? Tuulizane ukweli, watu ambao wanapenda Babu Owino na watu ambao wanapenda ODM, tuongeeni ukweli. Tangu Raila Amolo Odinga kufe mpaka leo, Babu Owino amefanyia nini ODM? Swali bado narudia, tangu Raila Amolo Odinga kufe mpaka leo kwa ODM, Babu Owino amefanyia nini ODM? Kwa sababu anataka kuwa kingpin, kwa sababu anataka kuwa party leader wa ODM. Alifanya nini? Write it down. Watu ngapi Babu Owino ameleta kwa chama tangu Raila Amolo Odinga kufe mpaka leo? Newcomers kwa chama ni ngapi Babu Owino ameleta tangu Raila Amolo Odinga kufe mpaka leo? Give me the numbers. Ya pili, Babu Owino amemobilize youth aje ndani ya chama ya ODM tangu Raila Amolo Odinga kufe? Babu Owino, tangu Raila Amolo Odinga kufe, youth wangapi wa ODM umekaa nao chini umeongea? Mpango gani na youth wa ODM? Mpango gani na watu wa chama wa ODM tangu Raila Amolo Odinga kufe? Kwa sababu unataka kuwa party leader, kwa sababu unataka kuwa kingpin, na hiyo kingpin unataka kukua, lazima ukuje na chama, na chama ni ODM, na hiyo party leader unataka kuwa, lazima ukuwe kwa chama ODM. Umesaidia nini ODM tangu Raila Amolo Odinga kufe? Babu Owino, tulikuwa na by election hapa, sijaona wewe ukizunguka ukikampeni. Leo umekatazwa kuongea kwa matanga, una kampeni. Leo unawaambia watu angoje direction yako, wewe ndio utapewa Wajaluo direction. Tangu Raila Amolo Odinga kufe, aliwacha ma by election ilikuwa nafaa ifanywe. ODM walikuwa na watu wanasimama. Kulikuwa na watu ambao wanasimama Narok. Kulikuwa na watu ambao wanasimama Migori, Homa Bay. Tulikuwa na watu wanasimama wapi? Mombasa. Tulikuwa na watu wanasimama wapi? Nairobi. Tulikuwa na watu wanasimama wapi? Turkana. Wewe rally gani moja umeenda kukampenia mtu wa ODM? Kwa sababu unataka kuwa chama ya ODM party leader, unataka kuwa chama ya ODM kingpin wa Jaluo. Tangu Raila Amolo Odinga kufe, hizi by election ni gani umekampenia mtu ya ODM? Tuone huko kwa rally una campaign, unasaidia sister zetu, sister wetu Wanga ambao mama amezunguka Kenya kona Kenya akikampenia watu wa ODM. We paka yako ya nyumbani ya Kariobangi North au Kariobangi South ambayo iko kwa Embakasi umenyang'anywa na DCP. Babu Owino, Kariobangi umenyang'anywa DCP. Haukukampenia mtu wa ODM. Sasa hivi unakuja kukampeni, unakuja kuweka rally Akala, unakuja kuweka rally Rarieda, unakuja kuweka rally Kisumu, Kondele, sijui ni wapi. Ndani ya Nairobi, Kariobangi Ward, hujakampenia mtu ya ODM. Kwa nini? Na unataka kuwa party leader. Kwa nini? Na unataka kuwa governor Nairobi. Kwa nini? Na unataka kuwa kingpin wa Jaluo. Kwa nini hujakampeni ODM? Ni kitu gani umesaidia na ODM? Alafu tunaambia tungoje direction yako kama nani? Babu Owino, tunangoja direction yako kama nani? Unataka tukusikize kama nani? Unataka tukufuate kama nani? Ni nini umesaidia na Jaluo tukufuate? Ni nini umesaidia na ODM tukufuate? Tuambie. Raila ndio alikuwa anafanywa na hiyo sympathy. Hiyo sympathy iwe kwaka yuko. Sahii ni two way road. Give me, I give you. Msikizeni.
Kamano.
Wawere gi weche mang'eny nikech nyithiwa ninego kaluo, ninego nyithindo to wabiro waiko kaluo ka. Kane wadhi maandamano dong' nyithiwa nwaiko ka.
Haya, we kitu unasema direction utapea watu watakufuate. Unasema vijana yetu na uliwa wakati wa maandamano twaiko kai. Haya, Ruto alitoa board ambayo ya kusaidia wale ambao waliuliwa wakati wa maandamano. Kuna jamaa walipeleka hii kitu kotini kuzuia. We kwa nini kupeleka kotini kama lawyer we pia ipitishwe kung'ang'ana? Kwa nini kutetea kwa koti ili ipitishwe watu wapate vitu? Si ule jamaa alipeleka kwa koti ikatupiliwa mbali, koti ikakwamisha hii kitu. Sasa hii unakuja kusema serikali ifanye kitu. We kama leo ulifanya nini wakati mtu alienda kuzuia hiyo msaada ilikuwa nakujia watu ambao waliumizwa wakati wa maandamano? We tunakufuata kama nani? Ni kitu gani umefanyia ODM tangu Raila akufe ndio tukufuate?
Compensation bende wadwa nyiso sirikal mondo omiwa compensation mar nyithiwa manoneg manwaiko kae. Kamano. Adwa ni direction mabomiyo
Huyu hakuna kitu yote ako nayo. Huyu amechanganyikiwa, ajui anataka nini, anasikiza advice ya kila mtu, hakuna chochote anajua huyu, hakuna. Tangu Raila Amolo Odinga kufe amesaidia ODM na nini?